Yote ambaye amekuwa na maombi ya muda mrefu na ameomba mpaka anakata tamaa, ameomba mpaka anaona hawezi kujibiwa. Yuko mama wana amani na mume wake, lakini ana vita ya mama mkwe, ana vita upande wa wakwe, ana vita vibaya sana. Ninaona wanachimba kaburi upande ule, wanasema huyu tutahakikisha ataondoka. Kuna vita naye kwenye hii anga. Kwa nini anang'ang'ania hapa? Kwa nini anang'ang'ania hapa? Angalia, Mungu anakupa uwezo. Mungu amekupeleka kwa makusudi. Ukimwacha huo mwanaume atakufa. Mungu amekupeleka kwa makusudi na unakata tamaa, hakuna kukimbia. Vita ulionayo ni kwa sababu unachokibeba. Nyosha mikono huko, ngoja utasikia kitu ninachozungumza. Baba, nagusa hizi mikono, nakabidhi moto, nakabidhi fire, nakabidhi nguvu za pekee watakavyoelekeza walikotoka. Naamuru sasa mikono yao ya rohoni ianze kupambana na maadui zao. Hao wafadhili, watu sahihi, kazi zao waanze kupokea, waanze kupokea wakiwa hapa. Natamka nyota zao zing'ae, zing'ae mashariki, zing'ae Dar es Salaam, zing'ae Arusha, zing'ae Mbeya, zing'ae nchi za Ulaya, zing'ae Marekani, zing'ae Shinyanga, zing'ae Moshi, zing'ae katika vitongoji vya Arusha, ving'ae, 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 ving'ae. Yuko mama namuona mzaliwa wake wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa kiume anabeba kitu kikubwa kwenye familia. Mama huyu anamwombea mzaliwa wa kwanza. Kuna namna fulani anachezewa akili, kuna namna fulani anachezewa akili. Mama huyu anavita kwenye hiyo boma, ni Mungu amemshikilia hapo, lakini ni kwa ajili ya uzao, ni kwa ajili ya uzao. Naona tumbo lake linalia nikisema, Mungu mkumbuke mtoto wangu wa kwanza, mpe akili, mpe hekima, mpe apate uwezo, apate nguvu. Angalia, naingiza nguvu ndani yako. Huyo mzaliwa wa kwanza anavita, huyo mzaliwa wa kwanza anavita. Saidieni watu, huyo mzaliwa wa kwanza anavita. Nasema mwacheni mzaliwa wa kwanza, ndiye atakayebeba familia. Mwacheni, mwacheni, mwacheni. Kama wewe mwanamke, wamelala watu ambao watakuja kujenga familia, wamelala watu ambao watafanikiwa, watafanya. Huyo mzaliwa wa kwanza anafanya kazi, lakini kazi yake haionekani. Mungu ananiambia atakwenda kumuinua, aibishe watu waliosema wazazi wake, aibishe waliosema mama yake. Na tabiri kinabii wa mzaliwa wa kwanza huyo hapa. Yuko dada anamwombea mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza huyu ndio mbeba lango, ndio mbeba heshima ya familia. Saidia huyo, ndio mbeba familia, ndio msaidia familia. Nasema huyo mzaliwa wa kwanza aachiliwe alikokamatwa, aachiliwe alikokamatwa, iwe anaendesha toyo, iwe kazini, iwe popote pale, kwa maombi ya huyu afunguliwe, kwa maombi ya huyu awekwe huru, kwa maombi ya huyu awe salama. Niache nini? Niache nini? Niache nini? Niache nini? Ne? Eh? Elisha. Eh? Acha nini? Nyosha mikono huku. Nyosha, nyosha tu usiogope. Yanakufa, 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 yanakufa. Yuko mama anamwombea binti yake. Binti yake ameshaolewa, yuko kwa mume, yuko kwa mume. Ana vita ya kubeba mimba, ana vita ya uzao, ana vita ya kizazi, ana vita, ana vita, ana vita. Shika tumbo lako kama ni wewe, kama ni wewe. Na alishazika mtoto, alishazika mtoto, mimba zinaharibika. Ninaona vita. Huyu dada ana nyota, ana nyota, na Mungu anasema mama yake ana uchungu naye, wazazi wana uchungu naye. Shika tumbo lako, hata kama yuko kwa mume, hata kama yuko hapa, yuko mwingine UTI imekaa chini ya kitofu. Naona mashauri sema tunakula, tumetumwa kumtesa, tumetumwa kumtesa, sisi ndio tunaingiza mateso kwake. Pepo UTI, pepo, na ana mimba, na ana mimba, na ana mimba, na ana mimba. Naona hata hiyo mimba amebeba kwa neema. Saidieni huyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo la UTI, roho ya UTI, toka kwenye kizazi, toka kwenye kizazi, toka kwenye kizazi, toka kwenye kizazi, achia kizazi, achia kizazi. Yesu anaweka kizazi kipya. Kuna mtu chini ya tumbo lake kuna saa anasikia tumbo linakata, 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 linakata. Mwingine kuna saa anasikia moyo unaenda mbio na kuwaka moto. Kuna saa anachoka, alafu anasikia kuchoka kukaa. Nasema ameandaliwa jeneza huyo, ameandaliwa jeneza huyo. Hiyo roho ya jeneza, hiyo pepo la jeneza naipiga pembeni. Hakuna kufa, hakuna kufa. Nimekosa nini? Nyosha tu mikono hivi, nyosha mikono. Una picha, una chochote, kuna mtu ambaye unaenda kuomba kazi kwake, una mfadhili ambaye amekusahau, kuna mtu amekusahau, nyosha mikono huko.
No.
Yote ulionayo. Sikilize. Nyie wote ni mashahidi.
Kwanza unarubuni mtu. Aminini kwamba Mungu yuko hapa. Amini kwamba Mungu yuko hapa. Yuko mama anamwombea kijana wake na yuko mwingine anamwombea binti yake. Wote ni wazaliwa wa kwanza. Anawaombea wapate kazi. Kazi zao hizi hapa zimezikwa jalalani. Mungu ananiambia waambie wanyoshe mikono juu. Waambie wanyoshe mikono juu. Yuko binti pia ana maombi ya maumivu kwa ajili ya baba yake. Ana maombi ya maumivu kwa ajili ya wazazi wake, kaka yake mama moja. Anasema Mungu msaidie kaka yetu. Tuna uchungu na kaka. Maana anafungwa akili, asijue cha kufanya, asijue cha kufanya. Kimya huko, kimya huko, kimya huko. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kila madhabahu iliyokaa kwenye ardhi ya kwenu, kila madhabahu iliyokaa kwa ndugu yako, kila madhabahu iliyokaa kwa mama yako, kila madhabahu iliyokaa kwa baba yako, kila madhabahu ya uchungu na maumivu, kila madhabahu ya madeni, kila madhabahu ya magonjwa, saidieni kule kwa jina la Yesu. Hizo roho leo naharibu, roho za kufuatilia watu kwa nyuma, roho za kufuatilia familia, roho za kufuatilia wasomi, roho za kufuatilia, roho za kuzaa nyumbani, roho za kuzaa ovyo, roho za kutoheshimu, roho za kutoheshimika na kuheshimiwa, kwa jina la Yesu. Nyosha mikono huku. Baba, naagiza malaika watangulie mbele ya watu hawa wakafanye vita kwenye ardhi za kwao. Naomba Bwana, wale wenye macho rohoni wape nguvu waende kwenye viwango vyao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wangu, gusa mara mbili. 1, 2, 3. Geuza mikono ulikotoka. Funga macho, tulia kimya. Kuna watu mtasikia vitu vya ajabu kwenye viganja vyenu. Ndiyo, ndiyo. Funga macho. Kuna mtu anafunga macho katika fikra ameshafikishwa nyumbani kwa wazazi wake. Ndiyo, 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 ndiyo. Huyo kuna vitu vinaharibika kwa wazazi nikiwa hapa. Ndiyo, kuna mwingine amefunga macho, ameletewa picha ya nyumba yake. Kuna nyoka yeye haoni, amekaa kwenye nyumba, anashughulikia usalama wao, anashughulikia hatua zao. Ndiyo, kuna mwingine amefunga macho, anaona mahali, anaona kitu kizuri mbele yake, anaona yuko kwenye biashara. Mungu anasema hiyo ni ya kwako, miliki sasa, chukua katika ulimwengu wa roho, chukua katika ulimwengu wa roho. Mwingine amefunga macho ni kama yuko nje za nchi, wafadhili wake na watu wake sahihi hawa hapa. Kuna mtu anakutana na watu wake sahihi, kuna mtu ameshasafirishwa, yuko getini kwake, yuko getini kwake. Saidia, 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 saidia kwa jina la Yesu aliye hai. Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu iliyokaa getini, angalia hiyo mikono ilikoelekezwa, kila kitu kilichochimbikwa kwenye geti, kila kitu kilichozuia kwenye malango, kwenye hilo geti, naharibu vitu, naharibu vitu. Kuna mtu akiwa mbali na mwenzi wake ana amani, kitendo cha kuwa pamoja anasikia hasira. Kuna madhabahu kwenye ardhi yake, chumbani kwake kuna mashetani wananiambia tumeiba amani yao, tumeiba amani yao, tumeiba amani yao, ili wasipatane, ili wasifanikiwe. Nasema kila roho leo inaipiga. Elisha amekosea nini? Gusa mkono wangu, sema leo kila kamba ya mauti kwenye ardhi yangu, kwa mama yangu, kwa kaka yangu, kwa dada yangu, kwa mdogo wangu, leo inakatwa. Roho inayonitangulia popote niendapo sipati kibali, nikiingia ofisini sipati kibali, nikikutana na watu sahihi sipati kibali. Roho inayonitangulia, roho inayonifuatilia, kuanzia leo hiyo cheni inakatwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeyote aliyeniunganisha kwenye hiyo cheni leo mwisho, cheni ya madeni, cheni ya magonjwa, cheni ya laana, cheni ya mateso, leo mwisho. Nyosha mikono ulikotoka tu. Kuna vitu vinaharibika. Kuna mtu amenyosha mikono alikotoka, naona cheche za moto kwenye viganja vyake. Ndiyo, ndiyo. Roho Mtakatifu pita. Kuna mtu alikuwa na watu wake sahihi, Wale watu wakaja wakamgeuka wakamwacha. Ndio mwaka huu wanakuja watakukumbuka kwa upya. Kuna mtu anaomba Mungu ampe kazi mwezi huu. Mungu ananiambia mwambie asiogope, apandishe kiwango cha imani. Ndio, nyosha mikono iko toka. Ndio, ndio, ndio. Kuna mtu anapanga kufungua biashara, hiyo biashara ni ya kwako. Unapokea nguvu kwenye mikono. Waliojipanga kukutegea mitego na wapindua kwenye hii madhabahu, na wapindua kwenye hii madhabahu. Kuna mtu amejipanga kufungua biashara mwaka huu, angalia mikono yako inavyowaka moto. Chochote walichonenea kinatolewa, kinatolewa. Ndio, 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 ndio. Kinatoangalia mikono ya huyo, angalia mikono hapo katikati. Kuna watu wamepanga kufanya biashara, wengine ni wafanya biashara wadogo wadogo. Angalia Mungu anavyotakasa mikono yao. Kuna vitu vimeibiwa kwenye mikono yao. Ya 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 rashakaraba. Achaka miguu yao ya biashara. Saidieni kule nyuma, wasiongee vibaya. Nasema nguvu za Mungu zinapita. Kuna uwezo wa Mungu, kuna uwezo wa Mungu. Mungu anawaponya watu wake, Mungu anawafungua watu wake. Kuna mtu ataitwa tenda za kazi, kuna mtu ataitwa tenda za kazi, kuna mtu ataitwa tenda kazi. Angalia huyo, kuna mama ataitwa kijana wake kazi, ataitwa kazi na hiyo kazi itamsaidia kimaisha. Huyu hapa ataacha pombe, ataacha roho ya kunywa bangi. Nasema nafuta hayo maneno waliomnenea kwa jina la Yesu. Kuna mama atakwenda kujengewa nyumba, atakwenda kujengewa nyumba. Naona material kwenye ardhi yake yamekaa muda mrefu, kuna madhabahu ya nyoka inatoka.
Wekeni mikono kwenye mavi, kwenye matumbo yao, kwenye kitovu. Hawa waliolala. Endelea kunyosha mikono huku. Baba anagusa viganja vya watu hawa, warudisha vibali vyao. Peleka huo mkono kwenye paji la uso. Kuna mama amegusa paji la uso, namuona mume wake wana madeni, wanadaiwa, na sio moja, na kila wakikumbuka hayo madeni wanaumia. Imekuwa ni maumivu kwao. Mungu anasema wametegewa, wametegewa. Kwa nini? Kuna nyumba wamejenga, ile nyumba ndio imekuwa source ya matatizo yao. Wana vita, wana vita. Gusa paji la uso, gusa paji la uso, utasikia moto. Nafuta kila deni, nafuta kila aibu, nafuta kila roho, nafuta na kufungulia milango kwa maombi ya leo. Huyo mtu anayedaiwa, kuna watu watatu Mungu atainua mwaka huu. Maanake kuna milango mitatu itafunguliwa mwaka huu. Hautaamini, wewe daka tu, hautaamini. Hautaamini. Kuna milango mitatu itafunguliwa. Itafunguliwa.
Kuna nguvu inakuja ndani yako kufungua hiyo milango. Milango mitatu ya uwepesi. Mungu ananiambia usiwaze tena kuhusu madeni. Usiumie mpaka unashindwa kula chakula. Usiumie mpaka unapata pressure. Kuna milango mitatu Mungu atafungua. Kuna watu watakutia moyo. Kuna watu watakutia moyo. Mungu ananiambia na watu kwa ajili yako, saidieni watu. Na unaona, unaona, unaona nyumba waliojenga ndio imekuwa sosi. Nyumba waliojenga ndio imekuwa sosi. Nyumba waliojenga ndio imekuwa sosi. Nasema mikono, mikono waliotupia roho ya madeni, mikono ya madeni, mikono ya madeni, mikono ya madeni, naichoma, naitoa, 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 naitoa. Enyi mapepo mliokaa kwenye mikopo, kwenye mikopo, kwenye mikopo, kwenye madeni, ardhi leo toka. Na wanasema tutawaua na pesa, tutawaua na pesa, tumewaua na pesa. Haujui, haujui, tumewategea mitego hizo wafe na pesa. Nafuta roho ya pesa, nafuta roho ya pesa.
Nyosha mikono huku, namaliza. Baba, hawa watu ni wengi, lakini unawajua wote kwa majina yao. Unawajua wote kwa majina yao. Kuna mtu mwezi wa sita, sasa hivi kwenye wakati mgumu. Mwezi wa sita kuna vitu vikubwa vitatokea kwenye ardhi yake. Ninaona material yatamiminwa, hataamini, atashangaa. Mungu ananiambia huu mwaka hautapita, atakwenda kukutana na neema yake. Mmoja huyu mtu amekuwa na mipango, amekuwa akiomba Mungu
Nyumba, amekuwa akiomba apate ng'ombe wa maziwa, ameomba apate banda la kuku, na kila akikaa anaona mradi wa kuku, anaona mradi wa kuku. Huyo mtu kuna vitu vinafanyika kwake, kuna vitu vinafanyika, saidia huyo, kuna vitu vinafanyika kwake. Wamekaa na mume wake, anamwambia mume wake, anamwambia tutajenga banda la kuku, alafu anaona jinsi anavyofanya hiyo biashara. Nasema Mungu anakusaidia, Mungu anakusaidia, huo mwaka utaisha.
Napenda kuimba fadhili zake zinazodumu milele yote. El Shaddai, uweza yote, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Niwekee mkono kwenye matumbo ya hao.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Unaweza kukaa, kaa taratibu.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Ninafurahishwa na pendo lako, jinsi ulivyonipenda, upendo najishughulisha sana na mambo yangu, kwako ni wewe Bwana, imbaje napenda kuimba zinazodumu milele yote. El Shaddai, uweza yote, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Shika sadaka yako, pandisha juu.
Wewe,
Nimekosea nini?
Elisha wewe,
Mnafahamu jina langu?
Elisha
Mnanifahamia wapi?
wewe, mmetuharibu sana,
Nimewaharibu.
mmeharibu mambo yetu, mmeharibu sana. Elisha wewe, Elisha wewe, mmeharibu mambo yetu sana.
Eh?
Naomba muache Elisha. Elisha tumechoka.
Shika cha cha huyo.
Wewe,
Sadaka yako juu.
wewe, Elisha wewe, pete zetu Elisha, Elisha wewe, acha pete zetu, tunaomba acha pete zetu.
Moto unawaka.
Wewe Elisha wewe, ni malkia wewe, acha hata shika pete ya malkia wewe.
Ukiona nalia hivyo ujue hata kwako ulikotoka kuna vitu vinalia. Ukiona vitu vinalia huko, hata kwenye anga uliotoka kuna vitu vinalia. Vitu vyako vimeshaachiliwa kwa jina la Yesu. Anga yako imeshafunguka kwa jina la Yesu. Sema amen.
Elisha wewe,
Pandisha sadaka yako juu.
Elisha wewe,
Sema Mungu Baba,
Misioni na mwinjilisti mafunzo Kimbia tuanze na upande huu
njoo kwenye moto. Haya. Haya.
kwa ajili ya muda.
Angalia, we, angalia. Angalia, angalia moto. Mshike tapete.
Tuanze na huko nyuma.
Natuma radi za moto. We, unaona moto? Unaona moto? Eh? Unafanya nini kwenye mwili? Unafanya nini? Umetuma kufanya kazi gani? Eh? Kumuua? Kwa nini muue? Kwa nini muue?
Tuendelee kutoa sadaka basi kwa ajili ya muda.
Eh? Anapenda? Anapenda babake.
Tunamrushia pepo.
Unamshia pepo la nini? Sasa wacheni baba yake na vitu vya familia mkaachie.
Tumewaua karibia wote.
Na wewe karibia wote.
Baba yake ndiye amebakia kama chombo cha baba yake. Yaani anamsaidia sana mama yake, na akicheza huu mwaka uishi.
Wale wenye sadaka zao maalum, kama una sadaka yako ya shukrani, nadhiri, sadaka yoyote, unaweza ukawahi hapa chap.
Sasa tuna mama, kwa nini ana maombi?
Nataka tuondoke.